Bismillahi rahmani rahim. Asema Umdatul Ahkami min kalami khairil anami. Umdatul Ahkami min kalami khairil anami ni egemeo la hukumu kwa kutokana na maneno ya mbora wa wanadamu, yani viumbe. Tunaanza mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurahamu. Alhamdulillahil malikil jabbari, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahil malikil jabbari alwahidil qahhar. Mwenye kitabu ni Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Maqdisi almutawafa tawafu mwaka 600, miaka 600 zamani kidogo eh. Alhamdulillahil malikil jabbar, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, alwahid alqahari, mmoja mwenye kutenza nguvu, mmoja mwenye kutenza nguvu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, na nashuhudia kuwa hapana wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, hana mshirika wake. Rabbi samawati wal ardhi, Mola mlezi wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyomo kati ya mbingu na ardhi, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi, al-aziz al-ghafari, mwenye nguvu mwenye kusamehe. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mustafa, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mja wake na mtume wake aliyeteuliwa, al-mukhtaru, aliyechaguliwa, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-athhari al-akhyari. Sawa, eh? Apeleke rehema na amani Mwenyezi Mungu juu yake na juu ya nduguze na sahaba zake waliotaharika, yani waliokuwa bora. Amma baadu, ama baada ya utangulizi huo, fa inna ba'dha ikhwani sa'alani, hakika mmoja wa ndugu zangu aliniomba ikhtisara jumlati, kufupisha kifungu, fi ahadithi al-ahkami, katika hadithi za hukumu. Niliwahi kueleza mara kwa mara eh? Kuna ayatul ahkami, kuna aya za mawaidha, kuna aya za visa, kuna aya za targhibu na tarhibu, sawa? Hadithi pia kuna hadithi za ahkami, hadithi za nini, za mawaidha, targhibu na tarhibu hizo, sawa? Sasa huyu kamuomba, bwana wewe mwana mwenzetu umesoma, tukusanyie kitabu chenye hadithi za hukumu tu, mimma tafaka alaihi al-imamani, katika hadithi ambazo wameafikiana juu yake maimamu wawili, Abu Abdillahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari wa Muhammad bin wa Muslim bin al-Hajjaji bin Muslim al-Qushairi an-Nisaburi. Hawa wawili zile ambazo wamekubaliana hawa wawili. Faajabtuhu ila sualihi, nikamuitikia ombi lake, rajaa almanfaati bihi, kwa kutarajia manufaa kwa kufanya hivyo. Wa as'alu llaha an yanfa'ana bihi, na ninamuomba Mungu atunufaishe kwa jambo hilo. Wa man katabahu, yani bihi, kwa mukhtasari huo, Wa man katabahu, na atakayeuandika, yule atakayeandika pia Mungu amnufaishe. Au sami'ahu, au mwenye kuusikia huo mukhtasari, au qara'ahu, au kausoma, au hafidhahu, au kauhifadhi, au nadhara fi, au ameangalia mle ndani yake, hakusoma lakini katazama tu mle, pia Mungu amnufaishe. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, na ufanye mukhtasari huu makusudio yake ni yenye kutakasika kwa kutafuta radhi zake, alkarim tukufu, mujiban lilfauzi ladaihi, tena uwe wenye kuwajibisha kupata kufaulu mbele yake Mwenyezi Mungu, fi jannati naimi, katika bustani za neema. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil, kwani hakika yeye ndiye tosha yetu, wa ni'mal wakilu, na mtegemewa mwema. Sawa, yani na mlinzi bora. Kitabu Tahara, kitabu cha Tahara. Anzia hapa sasa. Kitabu Taharati, kitabu cha Tahara. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza. Kwa hiyo tumeelewa hapa, yani hiki kitabu anakiandika katika mpangilio wa kutegemea hadithi sahihi ambazo ni mutafaqun alaihi. Yani hata ile hadithi aliyopokea Bukhari ikawa sahihi peke yake haichukui, aandika hadithi ambayo kapokea Bukhari na Muslimu wote wawili mutafaqun alaihi, kwa maana namba hadithi sahihi namba moja ndio anayoiweka hapa. An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema innamal a'malu binniyati, kwa hakika si vingine amali zote huzingatiwa nia. Binniyati kwa wingi, Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine binniyati kwa nia mufrad, Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vingine kila mtu atalipwa kile alichonuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi yule ambaye itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi malipo ya hijra yake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu ila dunia, na yule ambaye itakuwa hijra yake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, atakayoipata dunia hiyo, au imraatin yatazawajuha, au mwanamke ambaye atamuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi malipo ya hijra yake ni kile alichokikusudia, yani kile alichokihamia, kwamba kwa ajili ya biashara akifanya ndo malipo yake shaishi hapo hapo, halipwi lingine. Alhadithu thani, hadithi ya pili. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapohuduthu, hatta yatawadhaa, mpaka atawadhe. Kwa hivyo hadithi ya kwanza yatufundisha nia.
Kuiweka katika mlango wa udhu, yani tahara, akusudia tahara yahitaji nia. Ukikoga uwe na nia, ukitawadha uwe na nia. Ukikoga bila ya nia janaba haliondoki. Ukitia udhu bila ya nia udhu haupatikani. Hadithi ya pili yatufundisha kwamba mtu ambaye hana tahara swala hana. Kwa hivyo lazima utie udhu au ujitoharishe. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Abdullah ibn Amr ibn al-Asi wa Abi Hurairata wa Aisha radhiyallahu anhum qalu, wamesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wailun lilaqabi minan nari, tahadharini na visigino kutokana na moto. Wailun lilaqabi, jichungeni na visigino, tahadharini na visigino, minan nari, kutokana na moto. Sawa eh? Kuna mtu alitafsiri wailun lilaqabi, ole wao wale wenye kurudi nyuma, ole wao wale wenye kurudi sio wenye kurudi nyuma. Yani hapa ni ole hii, adhabu hii, ole wao, yani ole wenu na visigino, kwa sababu wengi wakitawadha visigino hawavichungi hivi, yeye hangaika na huku mbele tu, maji yaisha kwenye vidole huku kwenye kisigino nyuma huku haangalii. Na kuritadi mawahabi alikusudia wenye kurudi nyuma, wanaacha mila za baba zao, wanaacha walivyokuta mashehe, wanabadilika, wanarudi nyuma wao, yani makhawariji hawa, kawakusudia makhawariji. Hapana. Wailul lilaqabi, adhabu kali inatokana na visigino. Kwa hiyo tahadharini kutokana na visigino, minan nari, kutokana na moto. Kwa hiyo atufundisha kwamba visigino vinaoshwa. Visigino ni katika sehemu ya mguu inayooshwa kwenye kutawadha, kwenye kutia udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.